Yes, it's a beautiful day, beautiful moment. Bwana, ninaye meneja Ding'ano hapa Mzigoni Kizimbani tuweze kumpa hukumu yake. Kama of course mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani na hii hapa ni burudani. Of course meneja, inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa
Yeah, good.
harakati zinaendaje mzee?
Kama kawa.
Hmm?
Kama kawaida.
Mapokezi ya albamu ya The Godson yake Marioo vipi, umepokeaje mzee?
Iko poa.
Hmm?
Iko fresh. Yes.
Of course jana tuliweza kupata album kutoka kwake Marioo na ni miongoni mwa album ambayo imeweza kukutanisha baadhi ya mataifa, Nigeria pale, lakini pia Kenya na Tanzania na nchi zingine. By the way, lakini pia katika album ya The Godson yake Marioo ina takriban nyimbo 15 na hizo nyimbo zimeweza kuingia katika top 20, top 20 ya Apple Music Tanzania. Of course mapokezi ya album ya Marioo ni makubwa kiasi gani Marioo, I mean manager, mpaka kuweza kufikisha kuweza kuingia katika top 20 ya Apple Music Tanzania?
Marioo kwa sasa ni msanii mkubwa. Yes. Kwa hiyo ukiniambia mapokezi yake yakoje, siwezi kushangaa kwa sababu sasa hivi ameshakuwa kimziki.
Yes.
Kashajitanua kiakili. Sawa, sasa hivi ana mtoto. Ukishakuwa na mtoto akili inatanuka. Unafahamu swala hilo? Kwa hiyo kwangu mimi Marioo ni msanii mpendwa kwangu, ni msanii ambaye anajua anachokifanya na albamu yake imeenda pale. Kwangu mimi nimependa. Nimeipenda sana albamu. Sitaki kuongea mambo mengi kwa sababu tuko sijui Ding'ano Ding'ano Ding'ano, no, ila albamu mzuri. Kwangu mimi baada ya Harmonize kutoa albamu nyingi, Marioo albamu zake zote hii ndio bora kwangu. Yes.
Kwanza The Kid You Know na hii hapa.
Hii ndio albamu bora kwangu. Ila mimi sikupendezwa nayo kwa sababu kulikuwa na nyimbo ambazo tayari alishazitoa kipindi cha nyuma. Yes.
Hivi umegundua kitu gani cha tofauti katika album ya Marioo?
Nimegundua kitu gani kwenye albamu ya Marioo?
Tofauti.
Nimependa kitu kimoja tu, nyimbo zake nyingi za asili. Uzunguzungu mwingi hamna. Yaani kama mwendelezo wa Hakuna Matata, au sio bana? Yes, ni bonge la ngoma kali sana. Hivi ndani ipo?
Wapi? Hakuna Matata? Hakuna Matata.
Kama hajaiweka atakuwa amefeli sana.
Nadhani ipo kama sikosei hivi.
Mimi nimesikiza track kama 7 hivi. Sijamaliza bado. Yes, ila Hakuna Matata kama hajaiweka atakuwa amefeli Marioo kwa mara ya kwanza. Yes. Kama Hakuna Matata hajaiweka. Maana nyimbo nyingi zina mandhari ya asili yetu. Soma sijui. Sio uzungu mwingi. Nimependa nyimbo yangu pendwa kwenye albamu. Nyimbo yangu pendwa Salio. Sawa.
Salio.
Salio naipenda sana. Na nyimbo kuna goma moja hivi ya mimba na Slay.
Pini.
Pini. Bonge la nyimbo. Ngoma ya tatu ambaye amemshirikisha Harmonize, Wangu.
Wangu.
Basi zingine zote kwangu mimi kwenye albamu yake nimependa nyimbo tatu. Hizo zingine wachia mafans wengine.
Na umesema umesikiza 7 tu.
Yeah, nimesikiza 7 tu.
Katika 7 umependa 3.
Nimependa 3.
Zingine?
Sina haja ya kusikiliza.
Lakini pia umekigundua pia kwamba katika hii albamu ya Marioo sijaona piano pale.
Ndio maana nimekuambiaje, albamu kwangu bora, nyimbo nyingi za ndani ni asili yetu. Mimi sijasikia piano. Hapo tu ndio nilichompendea Marioo. Na nilijua huyu asije akatuletea mambo yake. Lakini mwisho wa siku albamu kwangu mimi ni the best kwake yeye toka aanze kuimba muziki. Albamu yangu pendwa ni hapa. Nitaendelea kusikiza magoma baadaye siku.
The Godson.
Nimesoma sijui. Kaimba nyimbo mzuri. Kaimba sana mlo ndani. Kaimba vizuri sana, katulia, hana mapepe, hana hurka. Umeelewa sijui? Ngoma zote unasikia kabisa R&B hii hapa. Marioo anatuletea R&B, R&B mzuri. Umesoma sijui?
Yeah.
Nilijaribu kusema siku moja Jux alikuwa anakula bato sana na Ben Pol.
Yeah.
Sawa? Hao ndio ambao walikuwa wanaimba R&B halisi ya Kitanzania. Umesoma? Baadaye sijui kawaje, sijui kawaje, sijui kachukua nafasi Marioo kwa mmoja wao. Mmoja wao ndio Ibra anakuja kumaliza kabisa. Lakini Marioo ndio ambaye amekuja kuchukua mziki wa Jux. Umeelewa? Wewe angalia Jux hivi nyimbo zake anazoimba. Sio Jux ninayemjua mimi. Jux alikuwa anaimba R&B. Sawa? Uzuri uzuri wako. Sijui unanielewa kitu kama hicho. Yaani alikuwa anatulia kwenye mic.
You know what I'm saying?
Yeah.
Lakini sasa hivi analukaluka kama Masai kwa sababu yuko na yule mwamba.
Mwamba gani?
Wewe mjui mwamba gani? Naongea kila siku na hii usifute. Wasanii wa kibongo pambaneni sana, mwacheni Diamond.
Yaani wapambane kivyao vyao.
Kwa sababu huyu mimi kwangu mimi hapa huyu naona kama hawatendei haki wenzie. Hivi vizazi vipya.
Diamond atendei haki Kivipi?
Diamond sana. Jux si wa juzi tu, yuko wapi sasa hivi? Hivyo unamjua Jux wa miaka 5 nyuma? Jux anatoka China anakuja hapa anapiga magoma yake ya R&B zenyewe zile. Hawa Jux unamjua wewe?
Wasisikii huko.
Umenya sio unaelewa sisi. Wewe kumbe ushaanza kunielewa. Haya ndio Jux huyo.
Wa enjoy.
Wa folololofo sijui lolofo sijui nini sijui. Jux alikuwa akopi nyimbo, asample nyimbo. Sio unanielewa? Jux anajua kuandika. Jux ana melody fulani vya amazing. Lakini toka Jux ashikane na Mwambino, Jux yuko wapi?
Jux wapi?
Yuko wapi? Ibla huyo hapa anakuja kumaliza mwaka vizuri. Jux yuko wapi? Ololofe sijui ololofe.
Yupo.
Hamna kitu. Wewe sikiza mimi. Jux mimi alikuwa, yani Jux alikuwa shabiki yake mimi namba 1. Sawa? Miaka 6-7 nyuma Jux alikuwa anaimba vibaya mno.
Alikuwa shabiki wako. Yaani wewe ulikuwa shabiki yake.
Mpaka kesho mimi shabiki yake. Lakini sasa hivi mimi naona kama ile ashafeli kwa sababu ameenda upande wa gani?
Wapi?
Yule Mogadishu.
Sasa unafuata muziki mzuri.
Huwezi kupenda chakula afu usipende alopika. Umeelewa sijui? Umeelewa? Na uwezi leo hii ukapenda chakula afu niambie eti mboga sijaipenda mbona umekula? Mimi nimekuambia hivi, Jux ninayemjua mimi ndio itakiwa Jux huyu. Ndio Marioo huyu hapa. Unaona Marioo?
Sasa
Marioo hapo huyu. Wewe sikiliza ngoma, usisikize ngoma, utajua we. Lakini anajua kabisa kwenye ngoma zangu 10, hizi 3 utazisikiliza tu. Hajapita. Sasa unataka leo collab moja, unakaa miezi mitatu, sijui miezi mitatu, sijui miwili, sijui unaenda kwa Mwambino wewe bana, Haya. Huwezi kufika.
Tuliamshe.
Huwezi kufika. Marioo anaenda kwa Harmonize kwa sababu za msingi. Sawa? Marioo kwanza labda niwaambieni kitu. Marioo ndo msanii wa kwanza, yani kwangu mimi hapa, msanii mwenye heshima. Ukinitajia wasanii wenye heshima, wa kwanza Harmonize, wa pili Marioo.
Heshima ya.
Na kwanza heshima ya kazi.
Okay.
Sawa? Heshima ya mafansi, sawa? Kuwaheshimu waandishi, sawa?
Yeah, sure.
Na kuziheshimu media. Alafu ukikaa kwenye media usiongeongee ovyo. Ongea vitu ambavyo fans atavisikiliza alafu atasema yes, the best kwenye hichi kitu ulichokizungumza. You know what I'm saying? Sio unaelewa?
Yeah.
Lakini wasanii wengi wakikaa kwenye media sasa hivi wanaongea mambo ya ajabu ajabu. Kama sio wasanii. Yaani mwandishi unamuuliza msanii swali fulani, msanii anaenda kujibu swali fulani. Nijibu nilichokuuliza. Lakini ukimhoji Marioo, unaona kabisa kabisa huyu ana nidhamu na busara. Kuanzia face, anavyoongea, matamshi yake, unasoma sijui.
Yeah.
Hata kama ukimletea maneno fulani hivi ya kibifu bifu, yani kumgombanisha na mtu, Marioo anakukataa. Sawa?
Yeah.
Harmonize hivyo hivyo anakukataa. Unakumbuka Harmonize kipindi cha nyuma hapa kila waandishi mkimoja asema mimi Diamond babangu. Si ndio? Kishakuja sana. Lakini kwa nini kachoka? Yaani mtu unajishusha, unajishusha, unajishusha mpaka unabaki ndala, unabaki nje, ndani zinaingia laba. Nakuja clean. Lakini mwisho wa siku lazima tumsupport Marioo kwa alichokifanya. Marioo kafanya kitu kizuri sana safari hii.
Hapo hapo meneja umezungumzia kuhusiana na nidhamu ya wasanii, lakini by the way nadhani kwamba ukaribu wa Harmonize lakini pia combination ya Harmonize pamoja na Marioo imepelekea kuonekana kwamba hii album ya Marioo kupitia nguvu ya kolabo yao ya Harmonize na Marioo katika kigongo wangu, amini kwamba katika kigongo track na kama sikosei ni track namba 8 ya hii wimbo wa huu wimbo wa wangu Harmonize pamoja na Marioo. Ukicheki pale katika YouTube channel ya Marioo ina jumla wa watu ambao wamesikiliza 146,000, na ndio ngoma ambayo ina numbers nyingi kuliko ngoma yote, ambapo inafuatia ya yeye Marioo pamoja na Alikiba Soba.
Soba. Nguvu, unajua ndio maana mimi hata juzi kati nilipokuja pale ukanyoji kuhusu mambo gram gram gram, nikakwambiaje? Albamu yoyote haiwezi kubang bila kuwashirikisha watu wenye akili. Ushanielewa? Bila kuwashirikisha watu wenye akili.
Wenye akili.
Bila kuwashirikisha watu ambao wameshapaa kimsingi.
Kimziki. Watu wenye majina yao, mastaa wakubwa. Wewe leo hii kwa mfano Harmonize aandae albamu hapa iwe na nyimbo 10 tu. Sawa bana?
Yes.
Alafu mle ndani pale amweke Busy na Tiger. Basi.
Tiger msanii wa Marekani?
Yani Chris Brown na Tiger. Basi. Alafu iache albamu iende.
Wawili tu basi.
Hawa wawili hao. Hao wengine atachukua chukua na kutaka yeye. Sawa? Haiwezi kutoboa albamu.
Toboa.
Ndio maana Marioo akamchukua Harmonize. Alijua kabisa Harmonize ndio mwenye muziki wake sasa Tanzania. Na ndio mtu ambaye anafuatiliwa sana kibiashara vile vya muziki. Kwa hiyo nikimweka huyu mwamba, nikimchukua na Alikiba, ngoma inatembea, inatembea. Siku moja nilikwambiaje? Harmonize ndio ambaye anatafutwa sana
kwenye platform.
Mwenyewe sijui. Kuna mtu mmoja akanibishia. Sawa?
Yes.
Nikamwambia sawa. Alikiba alipiga ngoma na Vanilla. Si ndio? Alikiba alitoa ngoma na Marioo. Si ndio?
Yes.
Sio kwa ubaya. Si ndio? Marioo akaenda kutoa ngoma na nani? Na Harmonize. Sawa? Alafu Ibra akaenda kutoa ngoma na nani? Na Vanilla. Vanilla huyu huyu ambaye anaongea kwamba toka aanze kuimba mziki hamna namba ambazo amezipata ndefu kubwa kwa muda mchache kama alivyomshirikisha nani?
kwa muda mchache,
Konde Gang.
Ibra kwenye Kunaga.
Konde Gang, mimi nasema Konde Gang ndio wenye upepo wetu sasa hivi. Sawa? Maana yake ashafanya kazi na Alikiba lakini ngoma haijaenda. Lakini ni mzuri. Lakini namba subiri basi kwanza.
kwa unadhani,
Namba zimefanyaje? Ndio maana hapa nakuja kwenye point ya msingi. Sawa? Albamu ya Marioo lazima itembee kwa sababu kuna Harmonize na watu ambao wanajielewa mle ndani. Kuna Harmonize, si ndio? Yes, kuna BN yule pale Mkenya, si ndio? So kuna Alikiba, Unaelewa sijui?
Patoranking.
Patoranking, mwenyewe hao watu wote wameshiba kinguvu kimuziki Afrika. Umesoma sijui?
Yes.
Kwenye albamu sitembee. Sasa albamu unatoa albamu unaenda kuwashirikisha wasanii wa Singeli. Haiwezi kwenda. Hata Apple Music wenyewe hapa hamna kitu hapa. Sawa, hivi ni Harmonize.
Yeah.
Si ndo albamu ambayo ilivunja rekodi Afrika Mashariki na Kati. Si ndio?
Yeah.
Ile albamu mle ndani Harmonize ukitaka kujua ni mbaya, wala hakutumia nguvu kubwa na wasanii wengi mle ndani wala kuwaweka. Alikomaa yeye kama yeye ngoma nyingi sana. Ndio bana, kama vile nini mwenyewe au sio bana? Ile ngoma lo mchana wa nani Laivani, si ndio bana? Kuna magoma mengi sana akatumia nguvu mwenyewe na albamu ikatembea.
Kaenda.
Maana yake pale ameonyesha kwamba mimi nina ukubwa fulani au nina nguvu na ushawishi kitu fulani. Harmonize ndio msanii wa kwanza wa kusubutu kutoa ngoma hizo tatu na zote zikapepea. Hao wasanii wanaoshafanya. Yaani Diamond atoe nyimbo tatu sasa hivi.
Kwa mpigo.
Alafu zote zishike trend namba 1.
Kwa mpigo moja.
Kwa nini Harmonize kafanya balaa mara ngapi?
Na ni single tu hizo. So albamu wa solo EP yani.
hizo Alafu komaa mwenyewe. Usilete watu. Harmonize hapa alipiga Aminiwezi iko peke yake mnataka. Ngoma likapepe?
Ikaenda.
Akatuletea tena. Ngoma ikapepe?
Ikaenda.
Akatuletea ile goma la Dia.
DX.
ADX. Alijapepea.
Ikaenda.
Ngoma zote zikawa zimekaa kwenye namba hivi. Si ndio? Nani huyo? Harmonize. Harmonize aka kabla ya kutoa ngoma tatu alishawahi kutoa ngoma mbili vile vile kwa mpigo. Sio, unanielewa? Na ngoma zikapepea. Maana yake Harmonize ana ushawishi mkubwa kwenye muziki pamoja na mafans. Na ndio maana hata Marioo akaona hapa bila kumweka mwanangu wa faida hapa mambo atakuwa umeelewa sijui? Nasema namba zinavyosogea. Na ndio ngoma kubwa kwake yeye hapo ndani. Na ndio yenye namba kubwa mpaka sasa hivi, si ndio?
Yeah.
Ya Alikiba ina ngapi?
90. 90,000.
BN
37,000.
Patoranking
Patoranking 36,000.
Hamna kitu. Ushanyelewa? Kwa hiyo maana yake Vitamin Music kila siku naizungumza hapa inapatikana Konde Gang. Ukimchukua Ibra sawa, na angemchukua na Ibra tena ingetembea zaidi, angegonga hata gomba moja hapa. Kwamba yes bana, brother anasimama hapa, Ibra anasimama hapa.
Na Kisingele au
Sema naona kidogo mambo ilikuwa tunajua zile. Maana 100 kisu kimoja.
Mambo gani haya?
Hela.
Ndio mfanyaje?
Milioni 100.
Sasa kama Harmonize kaingia kwa nini asingie Ibra?
Wapi?
Kwenye album.
Sasa tunajua Harmonize anachukua 100, Ibra anachukua 50. Sasa 150 unaweza kutoa kwa sasa hivi hali ilivyokuwa. Kwa hiyo kuna bwana nimpe blaza huyu dogo, subiri mwache.
Wewe unadhani pato lake ngampa shilingi ngapi?
Nani? Pato lake? Mimi sitaki kujua. Pato sitaki kujua Davido. Namzungumzia msanii wangu amesema Tanzania ngoma yake moja na yeye kisu kimoja 100.
Basi wote
Kwa kama pato lake kama alimpa 200, 300, wewe 200 mchezo. Hiyo albamu unapata milioni 200. Huyu babu vipi?
Okay, manager nadhani
Ila albamu mzuri.
Album safi.
Yes.
Amewashirikisha watu wenye akili na amewashirikisha watu wenye vipaji vyao, wameshaimba muziki muda sana, yeye iko gereji. Anasema sijui. Kwa hiyo inshallah mimi napenda alichokifanya. Yes.